Wafanyabiashara na wamiliki wa meli mkoani Kigoma wameipongeza serikali kwa kuboresha bandari ambapo inatajwa kuongeza na kuchangia katika kurahisisha shughuli za usafirishaji kwenda nchi jirani. Wamebainisha kwamba uchakavu wa miundombinu uliokuwepo katika bandari hiyo ambayo hutoa huduma katika nchi ya Kongo DRC na Burundi ulisababisha muda mwingi kutumika katika mchakato wa kusafirisha mizigo na kulazimika kutumia magari ambayo yamekuwa na gharama kubwa. Bandari ya mkoa wa Kigoma ina uwezo wa kuhudumia tani 130 kwa siku za mizigo, lakini sasa wakati wa maboresho yakiendelea huweza kuhudumia tani 80 pekee, na hii ni kutokana na changamoto katika usafiri wa reli kwa mizigo inayotokea katika bandari ya Dar es Salaam.
Bandari ya Kigoma ni moja ya bandari ambazo ni kongwe hapa na tunayo maeneo makubwa sana ya kuhifadhi mzigo. Tuna takriban mita za mraba 6,200 ambazo tunahifadhi mizigo na makontena 380 na tuna vifaa vingi vya kuhudumia. Kama nilivyosema, bandari hii ni ya muda mrefu na ina facilities nyingi sana. Tuna karakana mbili kubwa kwa ajili ya useremala au carpentry na vile vile kwa ajili ya mechanical au workshop. Mtaendelea kuona tuna vifaa vingine, tuna vifaa vya kuhudumia mizigo, tuna forklift 9, tuna crane au mobile crane moja kubwa na vifaa vingine vingi vya kuhudumia. Bandari hii ina uwezo wa kuhudumia mpaka tani 500,000 kwa mwaka. Ni mzigo mkubwa, lakini tumebahatika kuwa na uwezo huo. Na katika bandari hii ya Kigoma tuna wateja wengi wakubwa sana. Tuna wateja ambao wanapeleka mzigo wao DRC, wanapeleka mzigo wao Burundi, wanapeleka mzigo wao Zambia. Kama mlivyoona, ziwa Tanganyika ni kubwa na ukanda huu wa ziwa Tanganyika umegawanyika katika mikoa mikubwa mitatu. Tuna mkoa wa Rukwa, tuna mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo bandari ya Kigoma ni moja ya bandari muhimu sana, hasa katika kuifungua bandari ya Dar es Salaam katika mizigo ambayo inakwenda katika nchi jirani ya DRC. Kama mlivyojua ni kwamba asilimia kubwa sana ya mzigo ambao unapita Dar es Salaam, kama asilimia 83 ni mzigo wa DRC, na ni nchi ambayo inaongoza kupitisha mzigo hapa Tanzania, lakini mizigo mingi lazima ipitie hapa Kigoma kwa ajili ya kwenda kwenye hizo nchi. Kutoka hapa kwenda Uvira ambao ni moja ya maeneo ambayo tunapeleka mzigo ni takriban kilomita 210, na kutoka hapa kwenda Kalemie ambako ni jirani zaidi ni kama kilomita 132. Kwa hiyo utagundua kwamba bandari hii ya Kigoma kwenda DRC kwa maana ya bandari ya Kalemie ambayo ndio upande wa pili wa ziwa ni karibu zaidi. Kwa hiyo mizigo mingi ambayo inasafirishwa hapa, kama hapo mtaona, tunasafirisha ni vifaa vingi vya ujenzi, tunasafirisha pia simenti nyingi, tunasafirisha simenti, tunasafirisha pia chumvi na mizigo mingi ya ambayo ni mchanganyiko. Kwa hiyo ni bandari ambayo ni muhimu sana kwa nchi hii na imekuwa ikisaidia sana katika kuifungua bandari ya Dar es Salaam, na mpaka sasa hivi tunapoongea ni kwamba bandari hii ipo kwenye hatua za ukarabati. Itakarabatiwa na wenzetu wa Japani au JICA ambao wametenga takriban dola za Kimarekani milioni 21 kwa ajili ya ukarabati bandari hii ya Kigoma, specifically maeneo ya abiria kwa maana ya kitengo cha abiria na vile vile njia ambazo zinaingia hapa bandarini. So far mabehewa ambayo huwa yanafika kwa wakati mmoja hapa yana range kutoka mabehewa 10 mpaka 20. Lakini tukipata mabehewa, kwa sababu wateja wengi wanaamini kwamba mizigo yao mingi inapakiwa Dar es Salaam, lakini inafika hapa baada ya mwezi au baada ya siku 45. Kwa hiyo wangepata mabehewa mengi na akafika mizigo yao ikafika kwa wakati mmoja, pia na wenyewe pia wangepata muda wa kujipanga kwa ajili ya kuweza kubuku meli na kuweza kupakia mzigo kwa wakati mmoja. Sasa kama mzigo unafika nusu nusu, usifike wote, inafanya kidogo mgumu kwa msafirishaji kuweza kubuku meli na kupakia mzigo wake kwa wakati mmoja ili uweze kwenda. Kwa hiyo tungepata mabehewa takriban 50 na yote akafika kwa wakati mmoja, definitely ni kwamba wateja wengi ambao wanapeleka mzigo wao nchi jirani za Burundi na Kongo wangeweza kufanya biashara yao vizuri na wangepata mzigo wao kwa wakati na biashara yao ingeenda vizuri. Bandari ya Kigoma ina uwezo mkubwa sana wa kuhandle mzigo. Kama nilivyosema, tuna vifaa vingi sana ambavyo viko hapa. Tuna foko 9 ambazo zinafanya kazi, Tuna mobile crane, tuna terminal tractors kama mlivyoona, tuna hizi winch ambazo zinafanya kazi hapa, na takriban kwa siku tuna uwezo wa kuhandle mpaka tani 130, 120 kwa siku. Kwa ni uwezo mkubwa sana ambao hata mzigo ukiongezeka bado tuna uwezo zaidi wa kwenda mzigo huo bila wasiwasi wote ule. Kwa hiyo tunaamini kabisa kabisa kwamba wateja hata walete mzigo mkubwa kiasi gani, bado bandari hii ina uwezo wa kwenda mzigo huo na kwa utaratibu ambao uko vizuri kabisa.
Kipindi cha nyuma mizigo ni kweli ilikuwa inakaa, ilikuwa ni kutokana na vifaa duni vilivyokuwepo, lakini katika kipindi cha miaka miwili mfululizo sasa hivi kila siku bandari inazidi inaongeza uwezo wake wa kuhudumia shehena. Mashine mpya zinakuja, forklift mpya zinakuja, lakini vile vile katika kutoa huduma meli hazichelewi, kwamba meli ikifika ikishafanywa attendance na mamlaka husika, baada ya hapo tunaanza, kama meli imekuja na mzigo tunaanza kupakua, na kama inasubiria kupakia basi tunaanza moja kwa moja kupakia, tofauti ilivyokuwa hapo awali.
Tito ni mkazi wa Kibirizi, pia ni mdau wa bandari ndogo ya Kibirizi. Nafanya shughuli zangu katika maeneo haya, nina boti, pia nifanya biashara katika maeneo ya bandari ndogo hii ya Kibirizi. Namshukuru Mama Samia sana baada ya kuja kufungua ujenzi katika bandari hii, shughuli kuanzia wakati huo zimeanza mpaka sasa hivi injinia anaendelea na kazi, na sisi kama wazawa, wadau wa Tanzania tunafurahia sana, shughuli zetu zinaendelea na ujenzi wa bandari unaendelea. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia. Cha kuongezea ni kusema tu kwamba Mama Samia kama rais wetu atuangalie, juhudi ziongezeke, atutie nguvu ili kazi ilivyoanza sasa hivi isisimami tena, iendelee mpaka hapo bandari ndogo itapokuwa imekamilika, tufanye kazi zetu za biashara kwa weledi mkubwa.